Kilele cha kero Tanzania. Tutakwenda kufurahia na kusherehekea UNBEATEN yetu. Michezo 49 ya ligi bila kupoteza si jambo dogo. Sisi Young Africans tunakwenda kusherehekea Jumapili. Kama ambavyo unaiona wiki ya wananchi, ndivyo Jumapili itaonekana Benjamin Mkapa.
Kumbe mmeandaa pati kubwa sana.
Bonge la pati, tuna orodha ndefu sana ya wasanii ambao wataperform pale. Tuna orodha ndefu sana ya matukio ambayo mtayaona pale. Tuna zawadi nyingi ambazo tumeziandaa pia kwa mashabiki wetu. Tuna mashabiki ambao watapiga picha. Unajua kuna mashabiki labda wako wapi huko wanapiga picha na rais wa Yanga, au jua watampata wapi. Jumapili ndio siku yetu sasa ya kuja kuenjoy maisha, kuja kufurahia. Lazima tofauti yetu sisi na wengine ionekane kwamba tumeweka hii rekodi, tunakuja kuisherehekea ili vizazi na vizazi viendelee kukumbuka kwamba mwaka 2022 Yanga walicheza michezo 49 ya ligi bila kupoteza. Hiyo rekodi sioni kama kuna timu itakuja kuivunja hivi karibuni.
Labda Yanga wenyewe.
Sisi tutapumzika kwanza.
Ah, mnaiacha kidogo.
Kae kwanza.
Muangalie na wengine.
Alafu baadaye tutakuja, lakini sasa hivi tunaiacha kwanza rekodi yetu, tumeicement pale. Nimekwambia ni namba 4 Afrika kwa muda wote tangu historia ya bara hili kwa mchezo wa mpira, Yanga tunashika namba 4. Kwa hiyo lazima tukasherehekee.
Kupoteza mchezo dhidi ya Ihefu inawezekana ikawa miongoni mwa matokeo ya michezo kama ambavyo yanafahamika, lakini kwa muda mrefu wananchi hawajakutana na hiyo ladha. Unaweza kutushare kidogo experience baada ya kukutana na ladha hii ya maumivu, ni kwa namna gani mmeipata?
Sisi hatujaumia, yaani sisi Yanga kama kuumia tuliumia tulipotolewa na Al Hilal kwenye Champions League. Lakini na Ihefu kwa sababu kwenye ligi target yetu sisi ni kuchukua ubingwa. Huwezi kuumia na kupoteza mchezo. Yaani sisi kwenye ligi focus kubwa ambayo tuko nayo ni kubeba ubingwa wa NBC Premier League mara ya pili mfululizo. Kwa hiyo ukipoteza mchezo mmoja kwenye michezo 30 hauwezi kuumia. Tutaumia tukikosa ubingwa. Lakini kwa mchezo mmoja ni football, na imetupa kengele nzuri kwenye vichwa vyetu kwamba tuongeze kujiandaa, tuongeze umakini. Inshallah tutakuja kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo naamini sisi hakuna mwana Yanga ambaye amesikitika kufungwa na Ihefu. Inauma tumepoteza pointi 3. Lakini bado tupo kileleni na tuna kiporo, na ukiangalia timu yetu unasema okay, mpira umetenda haki, Ihefu walijiandaa vizuri, wameshinda. Sisi tuendelee maandalizi yetu, timu ya kutetea ubingwa bado tuko nayo.
Wananchi wanataka kufahamu hali za wachezaji sasa baada ya manake michezo ya hivi karibuni kuna ile ingia toka baadhi ya wachezaji mpaka wakati huu tunapozungumza kuelekea mchezo wa Jumapili, pengine tufahamu hali za wachezaji ziko namna gani?
Leo tutatoa taarifa rasmi kutoka kwenye dawati letu la timu ya madaktari wa Young Africans, taarifa rasmi kwa maana ya wachezaji wote ambao walikuwa na injury, taarifa zao zikoje, kwa sababu demand ni kubwa, watu wanataka kujua. Kwa hiyo tutatoa taarifa rasmi ya majeruhi wote. Wale ambao ni muda mrefu kama Makambo ambaye tulisema na wiki 6, tunasubiri kusikia ripoti yake. Ni kina Faisal, tupata taarifa wamerejea vizuri, kina Morrison wako vizuri, lakini nataka tuifanye sasa hiyo official, Watanzania na wananchi wapate kujua kwamba timu yao sasa ipo kwenye situation hii.
Mnakwenda kwenye mchezo wa Jumapili kukutana na Tanzania Prison ambayo na wenyewe wameahidiwa kama ambavyo wengine wamewahi kuahidiwa wanapokutana na timu nyingine kubwa. Milioni 20 kama watapata matokeo ya alama 3. Mnajiandaa namna gani kwenda kukutana na bato la wajelajela?
Shida sio ahadi, shida ni uwezo. Kama uwezo huna, hata ukiahidiwa billions of money, hata ukipewa dunia yote umiliki wewe shaka.
Hata ukipewa dunia,
Kama uwezo huna, hauna. Kwa hiyo sisi hatu focus na nini walichoahidiwa. Tuna focus na ubora wao na ubora wetu. Ndio unaingia kucheza pale. Hizo hela si wamewekewa, wanazikuta kwenye akaunti. Basi kama wamewekewa kwenye akaunti wasiweke fixed, kwa sababu baada ya Jumapili usiku watabidi wazirudishe kwa mwenyewe. Kama walipewa kwa ajili ya kuifunga Yanga, wasitumie hata shilingi 10. Yaani wasitumie hata shilingi 10 kwa sababu watakuja kudaiwa.
Warudishe. Kwanza.
Wasitumie hata senti, yaani hii ni waiweke pale waiangalie. Ikifika saa 3 kamili usiku Jumapili wanaichukua wanamrudishia mwenye, bana tumeshindwa ile kazi.
Chukua mzigo wako. Sasa baba mkwe kapokea mahali kabla mtoto hajaenda.
Tupokea mahari, unakuja kumwangalia mwanao tayari. Watu washa.
Bana Never Tigere amekuwa mtu gumzo sana, lakini mmoja wa watu wanaomfanya endelee kuwa gumzo ni kupitia ukurasa wa Instagram wa Azam FC wenyewe pamoja na Thabiti Zakaria Zaka za kazi. Unadhani nini ambacho kinawafurahisha sana mpaka wanaendelea kumtangaza sana mchezaji huyu?
Ni sifa za timu ndogo hizo. Nimezungumza mara nyingi. Ni sifa za timu ndogo kusherehekea vitu kama hivyo. Kwa sisi tukiwa na Azam wanasherehekea hatushtuki. Yaani sasa watafurahia nini? Hebu niambie. Yaani ukiondoa kusherehekea Yanga kufungwa watafurahia nini? Niambie kaka.
Mimi sijajua.
Ushindi wao wanaoshinda wenyewe ni ushindi wa naeleweka shi. Yaani mechi Azam wanacheza mechi inaanza sababu duniani kote mpira dakika 90 tu.
Kwamba ushindi wao ukoje?
Lakini Azam mechi inaanza, inaisha, inaanza kama ambavyo wanaanza watu wengine. Ila kuisha inategemea na matokeo. Yaani mwisho wa mechi ya Azam inategemea umemfunga au amekufunga. Kama umemfunga hiyo mechi ni siku 3. Kama amekufunga dakika 90 zinaisha haraka. Ila ukiwafunga Azam siku 3. Cheza leo, kesho, kesho kutwa mpaka wasawazishe wapate goli. Ndio mechi inaisha.
Bado mnacheza.
Sasa wale watu sio watu wa kushangaa, kuacha wafurahie. Wacha wafurahie. Ndio timu ndogo zinakuwa hivyo. Kwa hiyo sisi tunawatazama.
Ndugu yako Zaka anasema unbeaten yenu imelindwa sana na maamuzi na vitu vingi.
Yeye akiwemo.
Akiwemo kivipi?
Kacheza na sisi. Yaani mtu akwambia unbeaten yenu si imelindwa, na yeye akiwemo alitulindia. Angekuwa na uwezo yeye angetufunga. Kwa hiyo katika hao anasema ametulindia si waamuzi, na yeye yumo. Katulindia unbeaten yetu Azam FC. Tumekutana naye si mara tatu Azam. Katulindia. Na Azam kwenye unbeaten yetu ndio timu ambayo tulipiga mpira mwingi kama unakumbuka. Kuna mechi tulipiga pasi karibia 7,000 Azam wao.
Na goli zuri za Mayele
Azam wao. Kwa hiyo kwenye hii rekodi wao pia wamo.
Ahmed Ally anasema mmeloa, yani baada ya yale iliyotokea kule anasema wameloa na anaposti sana sherehe.
Uzuri wa hawa ndugu zetu wote wanapost matokeo yetu, hawezi kuposti msimamo. Sijui kwa nini.
Alafu sijaona
Hawezi kuposti msimamo, hawezi, hawathubutu. Yaani watarukaruka, wataposti picha zao na nguo mpya, wataposti na viatu vipya, na huyo swala la msimamo hawagusi. Tumefungwa, posti basi msimamo, tuone nyewe mko nafasi ya ngapi? Tumefungwa, tumeshuka. Kwa hawezi.
Mtu alikuwa anasema mimi nilijua wakifungwa wanashuka, kumbe wako pale pale.
Hamna, hamna, hamna. Bwana, Jumapili watu waje kwa wingi Benjamin Mkapa, tuna bonge la party. Hawa makolo ambao wanafurahia na hawa dakika nyingi FC ambao wanafurahia sasa hivi kwa pamoja waje.
Jipya hilo.
Yes, tutakuwa tunatoa pia semina pale jinsi ya kupata unbeaten. Waje. Sio unacheza mtu mechi 3 4 5 mpaka umuibie mtu ndo utengeneze unbeaten, mcheze mechi siku 8 ndo mtengeneze unbeaten. Hapana. Tutatoa semina pale kwamba unbeaten, sajili Aziz Ki, sajili Faisal, kuwa na mtu kama Aucho, kuwa na mtu kama Yannick Bangala, kuwa na Sure Boy, kuwa na Dickson Job, kuwa na Msheri, kuwa na Kibwana, kuwa na Lomalisa. Tutawapa hiyo semina timu zote ili zijue jinsi ya kucheza unbeaten. Kwa hiyo ni jambo kubwa Jumapili, jambo la kihistoria, jambo la kutoa ujumbe kwa Tanzania. Tuliwezaje kupata unbeaten 49?
Kuna namna yoyote pengine wachezaji wamepungua morali baada ya namna matokeo yaliyopatikana kule Mbeya?
Mbona wamezungumza wachezaji, wamepost kwenye peji zao, focus yetu ni ubingwa. Ule ni mchezo katika michezo 30 ya ligi. Tukikosa ubingwa sisi ndio nitafute niulize mmeumia. Lakini mchezo mmoja share, hapana. Hapana.
Hamna wasiwasi.
Yaani masuala ya kufunga moja kuumia, nenda Chamazi.
Kule ndo wanajua.
Sababu kule si hawana focus ya ubingwa. Kwa hiyo ukifika huko mechi vipi? Lakini sisi tukipoteza ubingwa ndio uniulize mmeumia.
Kumbe Azam pamoja na kupambana kote hana focus ya ubingwa.
Azam? Hapana. Wana kitu kingine wanatafuta ambacho nafikiri kina uwiano na dhambi. Hakiko sana. Sababu kama wanadhulumu haki za watu, shehe wangu, si dhambi hizo?
Wewe.